Jina naitwa Shauri Selenda, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Bagamoyo. Napenda kuchukua nafasi hii kuwapongeza walimu, wanafunzi na wafanyakazi wote wa halmashauri ya Bagamoyo kwa pongezi ambazo tumezipata kwa kuwa halmashauri ya kwanza Tanzania katika mtihani wa kidato cha nne. Hizi ni juhudi ambazo wamezifanya kwa miaka 5 mfululizo. Halmashauri ya Bagamoyo imekuwa ni halmashauri ya kwanza kwa Tanzania nzima kwenye matokeo ya kidato cha nne. Na hizi ni juhudi ambazo tunataka tuendelee kuziweka kama wilaya, kama halmashauri, kuhakikisha tunaendelea kuwa halmashauri inayotoa elimu bora kabisa hapa Bagamoyo, lakini na kwa Tanzania kwa ujumla, lakini pia kwa mitihani ya kidato cha pili, mitihani ya darasa la saba na mitihani ya form 6 ambayo karibuni tutaenda kuifanya. Tunaendelea kujinoa na wale ambao wako kwenye nafasi ya kwanza wajiandae, kwa sababu tunakuja huko. Tumeshamaliza kwenye hii kidato cha nne, lakini tunajiandaa kwa kidato cha sita. Lakini kwa kipekee kabisa niendelee kuwapongeza walimu, wanafunzi pamoja na wafanyakazi wote wa halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo kwa ushirikiano mkubwa ambao wameonyesha shule zetu za serikali, za private, wamiliki wa shule, wazazi wote na wadau wa maendeleo wote ambao tumeshirikiana nao bega kwa bega kuhakikisha kwamba halmashauri inaendelea kutoa elimu bora na kuwa halmashauri bora kabisa Tanzania kwa mwaka wa 5 mfululizo. Wito wangu kwa wazazi ni kuhakikisha kwamba tunashirikiana na walimu, wadau wa maendeleo na wilaya na uongozi wa halmashauri kuhakikisha kwamba elimu yetu tunaendelea kuinua siku hadi siku. Lakini pia nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia bilioni 1 na milioni 20 kwa ujenzi wa madarasa 14 ya shule shikizi sawa na milioni 280 pamoja na milioni 740 kwa ujenzi wa madarasa 37 ya shule za sekondari. Hii inaendelea kutupa chachu kuendelea kusimamia elimu kwa nguvu zetu zote, hasa sisi vijana ambao wametuamini katika nafasi hizi. Tunamwahidi hatutamwangusha. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametoa hela nyingi kwa ajili ya ujenzi wa madarasa ya kidato cha kwanza kwa mwaka wa 2022 2023. Nipende kuchukua nafasi hii kuendelea kuwasisitiza na kuwaonya wazazi ambao bado watoto wao hawajaripoti mashuleni. Tunaendesha operation kali kuhakikisha tutawafikia mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, kuhakikisha kama kuna mtoto ambaye alitakiwa kujiunga na kidato cha kwanza na hajajiunga na kidato cha kwanza, hatua kali zitachukuliwa dhidi ya mzazi na wote wanaohusika na mtoto huyo. Kipekee nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia fedha za ujenzi wa madarasa bilioni 1 na milioni 20, kwa maana ya madarasa 14 ya shule shikizi milioni 280 na madarasa 37 ya shule za sekondari milioni 740. Nimshukuru sana na nimwahidi kwamba tutaendelea kusimamia swala la elimu. Kama halmashauri ya wilaya Bagamoyo tupo tayari kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kazi iendelee.